Kocha, hongereni kwa ushindi mara ya nne mfululizo mnachukua.
Asante.
Vipi, tueleze kuanzia mwanzo michuano ilikuwaje, ushindani, timu ambazo zilikuwepo na ambazo hazikuwepo mwanzoni?
Mashindano kwa jumla yameenda vizuri. Yameenda vizuri, yamekuwa na ushindani mwaka huu tofauti na miaka ya nyuma ambayo imekuja. Pia surprise, timu kama Mbeya Kwanza wanakuja, nafikiri ni mwaka wa kwanza wanakuja wanacheza finali. Well, nipenda kupongeza waandaaji wa tuzo, waandaaji wa mashindano. Niwapongeze pia viongozi wetu wa Mtibwa Sugar kutupa support na kuweza kuandaa timu yetu vizuri.
Ulisema kwamba mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza hautakuwa mzuri kwa sababu wao ni mara ya kwanza, lakini pia wanatamani kufanya makubwa. Vipi, ulijipangaje kuhakikisha kwamba unapata matokeo mapema zaidi?
Mbeya Kwanza kama nilivyokuambia, timu ni ngeni kwenye mashindano. Kwa hiyo hata mimi ilikuwa inaniwia vigumu. Tulikuwa group stage, group moja, tumecheza hatua ya awali, tumedraw nao goli 1-1 kwa sababu mchezo wao wanavyocheza ilikuwa ngumu kujua. Ni timu ambayo iko determination, timu ambayo inacheza compact, wako more physical. Sasa kucheza kwa mpira wa kushindana ilikuwa ni ngumu, lakini ukicheza kwa kuachia mpira inakuwa ni jambo rahisi. First game tumedraw, leo finali inakuja na mfunga goli 4.
Msimu wa nne mfululizo Mtibwa ni kama vile mmetawala under 20 katika kiwango kikubwa sana. Natamani kujua siri ya mafanikio ni nini, kwa sababu kila msimu wachezaji wanakuja wakiwa na quality bora na ubora wa hali ya juu.
Nafikiri mafanikio ni kusema kwamba uongozi wetu wao wanatupa support kuweza kuchagua vijana, benchi tukishirikiana walimu pamoja na wachezaji wetu kuanza kuwajenga mapema kimwili na kiakili, ndio napelekea kufikia hapa.
Msimu uliopita tumeona wachezaji wa under 20 ambao walicheza waliweza kupandishwa kwenda ligi kuu na kuna wengine ambao wameweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Mtibwa. What about this season? Tutaona wachezaji ambao wameperform vizuri kuweza kuungana na wenzao katika upande wa ligi kuu?
Hii ni project yetu endelevu, tunawekeza zaidi kwenye vijana kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara tunajua. Kwa hiyo tunakusanya group kubwa kila msimu, tunahakikisha namba inaenda kucheza senior team. Kama kutakuwa kuna biashara wengine wataondoka. Hapa tumekuja kwenye mashindano, striker wetu mrefu yule mnomjua Makambo amepata safari, ameenda Uturuki kutoka hapa hapa kwa mechi ya mbili, kati ya mechi mbili si mechi tatu, kaondoka kaenda Uturuki. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifanya na sio la kuungaunga, ni jambo ambalo tumejipanga vizuri kwamba huyu ameenda huko na muda wa mashindano tumemruhusu. Kwa hiyo wengine watatoka hapa wataenda senior team, wengine tutaendelea nao, na wengine kama tutoa option ya kutoa on loan ambao umri wao unaruhusu kuondoka kwenye timu, tuko tayari tunafanya hivyo.
Mbeleni kuna michuano inafuata ya Cambiaso. Vipi, mjipangaje kuhakikisha kwamba quality ambayo ameonyesha kwenye ligi ya under 20 inaendelea mbeleni, kwa sababu pia tutashuhudia vilabu kutoka nje ya Tanzania vitashiriki Cambiaso?
Mimi nafikiri kwamba tupo tunaenda kucheza wa mashindano kama ambao tumecheza mashindano. Kwa hiyo naamini nao wataenda kuwa mazuri zaidi kwa sababu kutakuwa kuna timu nyingi na hizo nyingine zikitoka nje ya nchi, naamini ushindani utakuwa bora zaidi.
Pengine utatengeneza, utawaandaa vijana kwa ajili pia ya kupata soko nje ya Tanzania.
Ni malengo zaidi kuwatoa nje ya Tanzania wakiweza kufanikiwa. Wakishindikana wataweza kucheza hapa hapa nyumbani.
Shukrani sana.
Asante, asante.